Mambo vipi Dar es Salaam? Metro Media TZ tupo Mwenge. Mwenge wanaitwa Mwenge sehemu gani?
Mwenge sokoni.
Mwenge sokoni, na tumepata nafasi ya kuja Mwenge sokoni
James Hotel.
Kwenye kituo cha taksi.
kwenye kituo cha taxi hapa, nipo na wazee wangu. Lengo na nia na dhumuni, tupo kwenye mchakato ule ule, unajua bado siku kadhaa hapo mbele inaenda kupigika ile dabi ya Kariakoo, kwa maana kwamba ngao ya hisani itachezwa kati ya Simba na Yanga kama sikosei, ngao ya jamii, si ndio?
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii, Simba na Yanga. Lakini kabla ya kufika huko, kama unavyofahamu harakati ya timu hizi mbili katika kujihakikishia kwamba msimu ujao wanakuwa wa moto, wanakuwa fire, basi moja katika jambo hilo ni uzinduzi wa jezi. Wiki kadhaa zilizoisha tulikuwa Kariakoo, Metro Media TZ, mtaa wa Makamba, na tulikuwa tuna discuss kuhusiana na jezi za Yanga ambazo tulikuwa tumewafikia wanachama na mashabiki mbalimbali wa mpira wa miguu, wakatoa maoni yao jezi zipoje. Lakini ukitaka kujua wameongea nini, basi wewe nenda Metro Media TZ pale YouTube utaona wameongea nini. Sasa leo jana, Simba wamezindua jezi zao. Hawa ni mahasimu wawili. Simba wamezindua jezi zao jana, na kama kawaida nimeingia kitaa na tupo Mwenge sokoni, tunataka tusikilize maoni ya wadau. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu kwa mashabiki wa Simba na Yanga, chochote hawanaga dogo, chochote kitachofanyika kati ya timu hizi mbili, kwa hiyo inakuwa kuna topic, au sio? Kwa hiyo na sisi tunaingia mtaani tunasikiliza nao wanasema nini, kwa sababu maoni ya hawa watu ndio nguvu kubwa kwa hizo vilabu ambavyo tunavitegemea hapa Tanzania. Mimi naitwa DZ Don David Don Mr Newspaper, nipo kwenye kituo cha taxi, nipo na wazee wangu na tutadiscuss hili kwa ukubwa, au sio bwana? Karibu sana mzee, mambo vipi? Mimi nakupa kabisa ushike hii.
Safi sana.
Mimi nakupa hii ya kwako. Ongea kabisa hivi hapo kama sogeze hapo.
Haya, sawa sana.
Bana, wewe unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Safi sana, asante sana. Naitwa Edgar Zombo, ni shabiki wa Yanga, japokuwa sina kadi, lakini mimi ni mchambuzi, si shabiki.
Zombo. Shabiki wa Sio shabiki.
Unajua shabiki na mchambuzi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa, hiyo ndio nzuri.
Unaweza ukawa shabiki ni mtu wa kuumiza vichwa, pepo unakwenda huku yeye yumo.
Naomba nikusaidie kushikia. Upepo?
Kwa sasa mimi nikiangalia jezi ambazo Simba amezindua ni vizuri hata sisi upande wetu Yanga na sisi tu tuna hizo jezi kama wenzetu walivyo nani. Inawezekana kwa sababu hizo Yanga msiziona bado.
Wewe hujaziona bado?
Sio kwamba zinazivana na wengi wa kule nani hapa nani wapi hapa Jangwani. Si hakuna kwamba ninunue. Hapana, wamezindua lakini wengi wanasema oh, jezi za Yanga ni mbaya, mbaya. Wale wanasema ni mbaya, wao ndio wabaya. Jezi ni jezi tu.
Kwani kinachocheza jezi?
Kama kucheza ni binadamu tu. Bwana. Wanasema Simba, jezi za Simba ni nzuri, ni nzuri. Sawa. Sawa, jezi ni jezi tu. Tunataka pale wachezaji wacheze mpira. Ushaelewa?
Lakini sasa inabidi tuanzie hapo hapo kwenye jezi kwa sababu ndio utaratibu unajua Kwa hiyo za Simba umeziona, za Yanga hujaona za Simba?
Ndio. Yanga nimeshaziona, isipokuwa mimi sina kununua sasa hivi jezi.
Za Yanga umeziona, za Simba sasa.
Sawa. Wanasema kwanza, wanasema jezi za Yanga ni mbaya. Sio mbaya. Jezi ni jezi tu.
Okay.
Kwa sababu jezi haichezi. Binadamu anacheza mpira ni binadamu. Sio jezi.
Lakini
Jezi ni nguo kama nguo ya kawaida tu.
sasa muonekano wa mpira inabidi uanzie katika muonekano wako. Kwa yani unajua muonekano ndio unamuonesha mtu kwamba huyu anawezekana kama mzuri sana.
Muonekano wa mpira ni binadamu, sio jezi.
Umaridadi uficha,
Umaridadi ni mpira tu, binadamu anacheza mpira maridadi. Sio jezi, ni nguo kama nguo ya kawaida tu. Kwa hiyo wanaosema jezi za Yanga ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, wao ndio wabaya.
wao ndio wabaya. Tuachane jezi za Yanga, za Simba si umeziona?
Sema sawa.
Hem, tu tuambie wa jezi kali au wamepuyanga?
Swala la kupuyanga mimi nasikiza kwako.
Ndio nataka nini?
Wamepuyanga wapi?
Yaani nataka nijue sasa. Ndio tupokea maoni.
Jezi imetoka, lazima ivaliwe. Jezi ni nzuri.
Nzuri sio nzuri? Ni nzuri. Ni ndio ilikuwa jibu lako sasa.
Ni nzuri.
Unapita huku sana mzee wa Yanga.
Nzuri. Wanaosema jezi mbaya wao ndio wabaya. Bwana.
Jezi nzuri. Mimi ndio.
Hivi mimi nimevaa shati yangu hii muda kwamba ni mbaya. Huyo ndio mbaya.
Mzee wa Yanga mnamuelewa nyinyi jamani bwana.
Ndio.
Anapita pita huku uchochoroni mwingi.
Hajatulia. Mwambie
Jibu lilikuwa moja, jezi nzuri au sio?
Ni nzuri. Yes.
Bas, mimi bwana mzee wa Yanga bwana mimi.
Kwa ujumla jezi za Simba na Yanga ni nzuri. Wao wanasema ni mbaya za Yanga, wao ndio wabaya.
Kwa hiyo kama mwana Yanga unawaambiaje, wanasema waje waje au wasije?
Waje wanunue hizo jezi pale Yanga kwa wingi. Wanaosema hizo ni mbaya, ni mbaya, wao ndio wabaya.
Siku ya tarehe 16 waje.
Waje.
Waje Simba mwananchi waje.
Tarehe 12.
Jezi
Ngao ya jamii
Ngao ya jamii na hizo ngao ya jamii waje Simba au
waje. Hata Simba hata Azam waje tu.
yoyote yule.
Yote aje tu.
Mpo gado.
Tupo gado.
Kama msimu ulioisha. Dozi ipo pale pale.
Pale pale tu. Bila kumunya maneno. Iko wazi kabisa.
Ah, sawa. Basi haina noma.
Ndio.
Ankoli. Twende hapo.
Mimi bana naitwa Amiri Njuga.
Mary Njuga.
Amiri Njuga.
Amiri Njuga.
Yes, mwananchi, mwananchi kindakindaki.
Shabiki mwananchi. Bwana.
Huyu ni mwananchi kindakindaki.
Basi mwana wewe bwana mwananchi, bwana Amiri.
Naam. Ndio.
Jezi ya Simba nafikiri umeiona au sio?
Nimeiona kwa mbali, nikisema nimeiona, yani nimeiona kwa mbali.
Kwa mbali. Basi tufanye hiyo kwa mbali.
Lakini tuzungumzie ya Yanga kwanza.
Unataka kujizungumzia Yanga kwanza?
Mimi nataka nizungumzie jezi ya Yanga.
Twende tuambie.
Jezi anasema hivi, mimi nasifia cha kwangu.
Ndio.
Wanasema jezi ya Yanga ni mbaya, lakini sio mbaya. Sema wamebadilisha kidogo mfumo. Hii jezi ya Yanga imetoka kama ya Barcelona.
We. Bwana.
Imetoka kama ya Barcelona.
Jezi ya Yanga imetoka kama?
Kama ya Barcelona baba.
Bwana.
Imechorwa alafu ikapigwa kitu. Umeelewa? Kwa hiyo na pia ipo iliyotoka kama ya zamani. Yaani wameboresha kidogo tu. Mabadiliko ni kidogo sana. Haina tofauti na mwaka jana.
Si baada ya kumwaga yule wa mwanzoni
Ndio, lakini kuna moja ambayo haina tofauti na ya mwaka wa jana.
moja haina tofauti. Kwa hiyo wamekopi na kupesa.
Haina tofauti sana. Wamekopi na kuna nini, unaona?
Uvivu wa kufikiri huo.
Hiyo sasa hiyo wanaongea wao, lakini jezi iko pale pale, iko nzuri tu.
Jezi kali.
Na kitakachouza jezi ni vitu vya uwanjani. Wewe ukifanya vizuri watu watanunua jezi.
Uwanjani.
Wewe vaa jezi yako nzuri, alafu boronga uwanjani. Uone kama kuna watu watakuja uwanjani baba.
Nani hamna atakayenunua jezi maana.
Hakuna anayenunua jezi.
Jezi ya Simba vipi uliona kwa mbali umeionaje?
Jezi ya Simba nimeiona kwa mbali, nimeona moja tu. Muonekano wake sio mbaya, siwezi kuwaponda. Ni nzuri sachi.
Kwa hiyo naambia wana Simba jezi kali ila tarehe 16
Wajipange uwanjani. Hizo ni mbwembwe. Mambo yote uwanjani baba.
jezi sio issue.
Jezi sio issue.
Issue uwanjani.
Uwanjani.
Wewe unafikiri kwamba mtambomoa tena kama mlivyozoea kumbomoa?
Tabu lele baba. Tabu ile ile. Du. Hey.
Bana mwana Simba, hebu njoo mwana. Wewe ndio utaniamulia hizo hizi. Kaa pale pale. Kaa pale, sogea hivi. Bana mimi sogee sana bana. Eti tabu ile ile tu.
Haiwezekani.
Tabu ile ile. Tabu ile ile umesema?
Tabu lele.
Haiwezekani.
Unaona kazi hiyo.
Haiwezekani. Mimi kwa jina naitwa Athmani Alfani Singano. Hii Singano.
Singano.
Mimi mwana Simba.
Simba.
Simba tumejipanga msimu huu kwa sababu tushajua kwamba penye ufa ni wapi na tumeziba.
Hatari.
Sasa ogopa mtu ambaye ameona ufa na akauziba, huyo mtu ni hatari. Kwanza nashukuru wamesifia kwanza kwenye jezi, kwa sababu timu yoyote uchumi, ukitaka uchumi wa mambo yaende ni kitu kizuri. Jezi ya Simba kwanza ina sehemu hapa, ukiskani tu hivi unaona wachezaji wanakuja mmoja mmoja. Yaani ile ina sehemu unaskani tu, ni kweli hawajaiona vizuri kwa sababu wanakwepa.
Mzee mmoja.
Una sehemu ukiskani tu hivi wanakuja, wakija vile, kwa sababu ile imewekwa ili na wewe ukiskani pale, ukitoa 1000 inaenda kwenye klabu, ukitoa 1000 inaenda kwenye klabu.
Wachezaji wote.
Utaonaje wachezaji au unaskani unawaona kwenye jezi inakuja, sio kwamba wanashindwa kuisifu, iko vizuri, sio nimeiona kwa mbali, wameiona hapo.
Kwenye jezi bwana. QR code wenyewe wanaita ile. Mambo ya digital.
Kwanza ni uchumi, ni pesa. La pili tunaenda hawa wanasema tabu ile ile, kuti la mazoea humwangusha mgema, utapata shida tarehe 16.
Bwana.